Nawakaribisha katika jina la Yesu na wasalimu sana na ninawahakikishia there is a blessing for you this day, kwa maana Mungu ametupangia mazuri. Nataka nisome neno pamoja nawe. Kumbuka nilikuwa nikifundisha namna ambavyo Mungu alivyo mwaminifu na vile ambavyo amebaki kuwa mchungaji wetu, na Jumapili tukaona ni mchungaji bora sana, maana amekuwa na uweza wa kutulisha kwa maji ambayo yako na utulivu na majani yaliyo mabichi, na hiyo ikawa ni katika Zaburi mlango wa 23 na mstari wa 2. Leo nitazungumza jambo lingine tofauti, lakini topic litabaki Mungu amebaki mchungaji wangu na ameendelea kunilisha kwa majani mabichi na kuninywesha kwa maji yaliyo na utulivu. Na kwa hivyo under that kuna jambo ambalo tutajifundisha siku ya leo. Tuangalie katika Zaburi wa Psalms mlango wa 50, nitasoma mstari wake wa 5 na kisha baadaye tuangalie katika mstari wa 23. Hebu nisome kwa lugha ya Kiswahili na kisha baadaye tutaweza kuendelea. Zaburi 50 mlango wa 5, Biblia inasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa madhabahu. Tuangalie katika mstari wa 23 katika huo ukurasa wa Zaburi 50. Psalms 50, tumesoma mstari wa 5, tunaenda mstari wa 23 na ninasoma: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Na hebu tuombe. Tuwasema ni asanti Bwana wa mabwana adhuhuri ya leo, katupa nafasi ya kuja katika nyumba lako, na zaidi sana tumo katika uwepo wako. Napoenenda kutamka maneno uliyotia katika moyo wangu, naomba yakatoke yakiwa na nguvu, yakatoke yakiwa na ishara na miujiza, na ndiyo watu wako wakauishwe, wakaponywe, wakapewe tumaini, wakapewe mwelekeo wakati kama huu. Bwana wa mabwana, tumekujua wewe ni Mungu wa madhabahu, wewe ni Mungu wa maagano, na kila watu wako wanapoagana pamoja nawe, wewe ni mwepesi wa kuja kutimiza ulioagana pamoja na wao. Wewe Mungu wa madhabahu, watu wako wanapokuinulia, wewe unakutana nao na unawatendea kadiri na mapenzi yako. Himidiwa Bwana wa mabwana na utukuzwe milele. Wanaotutazama katika mitandao, na nena baraka juu ya maisha yao, ya kwamba neno hili pia litawafikia likiwa na nguvu na uweza wa kuisha mioyo yao, maana ni katika Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Na kila mmoja aseme amina. Twaweza tukavikalia viti vyetu katika jina la Yesu. Ninakumbushwa ya kwamba leo ni Mother's Day, na kwa hivyo Mother's Day, I salute you in the name of Jesus. Wamama katika kanisa, wamama katika mitandao, I salute you, I love you, I pray for you in Jesus name. Amen. Na wamama watarajiwa wasiniangalie vibaya. We salute you too. Amen. Naposema watarajiwa, I know there are many.
On the way who are about to join us in Jesus' name. Amen. Baba usemi amen. Haleluya. Basi nashukuru kwa fursa hii Mungu aliyonipea niweze kushiriki neno pamoja nanyi. Ujumbe wa siku ya leo nataka nielezee kwa muda usio mrefu namna ambavyo Mungu alivyo mwangalifu kwa mambo yanayotendeka katika maagano. Maagano ni jambo ambalo tunapotazama ufalme wa Mungu, tunapotazama namna Mungu anavyofanya kazi, hatuwezi tukaondoa maagano. Alipokuwa anamzungumzia mtumishi wa Mungu kwa jina Abraham, aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu na aliyekuwa na upendo mwingi kwa Mungu wake, na wakawa wametoana mbali, wakawa wamekuja safari. Biblia inasema ya kwamba alihakikisha amemjua Mungu wa maagano na Mungu ambaye ni wa sacrifice ama sadaka, na ikawa ni mambo yaliyokuwa ni magumu sana. Nilikuwa ninatazama katika madhabahu mengi aliyomwinulia Mungu mtumishi wa Mungu baba wetu wa imani Ibrahimu, maagano mengi aliyoweka na Mungu na sadaka nyingi alizoinua, na kuna moja iliyoguza moyo wangu sana, wakati ambako baada ya kukaa akiwa tasa kwa muda mrefu, Mungu akawa amemsaidia akainua madhabahu, akawa pia ametoa sadaka ya shukurani na akawa amegojea Mungu. Wakati baraka hii ilipofika mikononi mwake, akawa yeye sio tasa tena, yeye ni baba wa kijana. Na Biblia inakiri ya kwamba Mungu alipomtazama hakumuona tu akiwa baba wa kijana, alimuona baba wa mataifa. Kwa hivyo baba wa mataifa akawa ameshukuru, kama vile unaweza kuwa unahitaji siku ya leo ambalo unaakilisha kwa Mungu, ambalo unaambia Mungu, ukinipea hii sifa na utukufu sikurudie. Na kuna nadhiri pia unaendelea kuweka mbele za Bwana. Basi baraka hiyo yako inaokaa Isaka, baraka ya Isaka, mwana asiyekuwepo, mwana ambaye ni wa muujiza. Haleluya! Baraka hiyo yako ambayo unatarajia, elewa kwamba inamhitaji Mungu wa madhabahu. Haleluya! Inamhitaji Mungu wa maagano. Mambo matatu nielezee. Madhabahu sababu yake kubwa ilikuwanga ni mahali pakuja kuagana na Mungu. Baada ya kuagana, ni katika hayo madhabahu watu walileta sacrifice ama walileta sadaka zao mahala pale waliagana na Mungu, na hapakukuwa mahala pengine pote, palikuwa ni mahala ambako palijengwa na pakawekwa, na ndiyo Mungu anapotaka kunena na wana wa Israeli wangenena na wao. Yeye mtu aliyekuwa na hitaji akitaka kuongea na Mungu angekuja kwa hayo madhabahu, na hapo wakati wanaongeleshana ilikuwanga hiyo ni maagano. Maagano yaliyofanyiwa kwa madhabahu sio maagano ama sio sawa na madhabahu yaliyofanyiwa mahala pengine. Haleluya! Kwa hivyo ukipenda vizuri, hakikisha mambo mengi ambayo unataka kuyafanya yakiwa maagano, ikiwezekana yafanye mahala palipo na madhabahu. Kwa sababu gani? Madhabahu hiyo ambayo maagano yamefanywa Yatabaki kuongea, yatabaki kumbukumbu, na hata kama unaweza ukasahau ama watu wakasahau, madhabahu huwa haisahau, maana madhabahu haikufi. Madhabahu pengine ihamishwe, lakini huwa haikufi. Na kama pengine itakuwa ni madhabahu inayohitaji kuharibiwa, maana pia tuna madhabahu za kuharibiwa. Uwanga inahitaji madhabahu ingine ya Mungu. Kama hiyo ni mbaya, ya Mungu iinuliwe iliyo na nguvu, na ndiyo ivunje hiyo. Kwa hivyo madhabahu huwa hasikufi. Madhabahu zinakaaga, zikiwa nzuri, zikiwa mbaya, huwa zinakaa miaka mingi zaidi hata ya 500 na kuendelea. Haleluya! Kwa hivyo Daudi akaelewa ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiweka maagano na Mungu, wakiweka maagano na Mungu. Akasema ya kwamba natamani wakusanywe, natamani wakusanywe, waletwe hawa wenye kuweka maagano na Mungu, waletwe katika madhabahu, waletwe. Na ndiyo katika ile hali ya kuletwa, maagano yale wanaweka wakiwa katika madhabahu ya Mungu yatakuwa ni mambo ambayo yamenakiliwa, yametiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa Mungu, na haitakuwa rahisi kuweza kuyasahau. Haleluya! Mambo mengine ambayo tunaongea na tunafanyia na huko yaweza yakasahaulika, lakini mambo yaliyofanyiwa kwa madhabahu kama haya ni ngumu sana kuweza kusahaulika, yawe mazuri yawe mabaya. Ombi langu kwako adhuhuri ya leo ni ya kwamba ujitahidi, uhakikishe kila wakati unajitoa, unakuja kukusanyika na wateule wa Mungu as often as you can, mara nyingi iwezekanavyo, unatokelezea, unaungamanika na waumini wanaokuja kuweka nadhiri na Mungu wao, wanaokuja kuinua sadaka zao za shukurani, wanaokuja kumwambia Mungu, na isipokuwa ni wewe tungelikuwa mizoga, tungelikuwa tumeangamia. Tumekuja tukuambie Yesu wabaki milele. Haleluya! Ni watu wengi sana siku ya leo walipatwa na kauzembe, uzembe na unyonge na udhaifu mwingi, na sana sana toka wakati nyumba za maombi ilisemekana kwamba zisiingiwe kwanza kwa sababu ya janga la ugonjwa. Watu wakapata baridi kutoka pale, wakapatwa na uzembe, wakapatwa na unyonge kiasi ya kwamba hata wakati huu ambako Mungu anahitaji watu waje in his presence, ndio wafanye maagano pamoja na wao, ndio awaeleze mambo yanayowahusu leo na siku zijazo, they are nowhere to be found. My prayer ni ya kwamba usipatwe ama usiingie katika unyonge huu na udhaifu na uzembe uliowakamata wengi, kwa sababu ni mbinu ya shetani watu wakae mbali na madhabahu ya Mungu wao. Sijasahau pale nyumbani kuna madhabahu zetu ndogo, lakini kumbuka madhabahu zetu pale ndogo zinashughulikia mambo yasiyo mengi sana, kwa sababu pia katika madhabahu haya ndiyo inanenea hata taifa na mataifa. Tukiwa tumejumuika namna hii na tunaliitia jina la Bwana, kuna mambo ambayo huenda usiamini yametendeka kutoka kwa haya madhabahu. Kwa sababu gani? Wakati Daudi anasema wakusanywe, ina maana anatukumbusha ukurasa aliyokuwa ametaja ya kwamba it is in the presence of God. I mean, ni katika miongoni mwa sifa za watu wa Mungu, presence yake inakuanga pale. Hallelujah. And what does ni kitu gani huwa kina happen when the presence of God is there? That is when tunafanyanga hayo maagano pamoja na Mungu wetu.
Shika kwa umakinifu hapa, haleluya. Ni wakati huo ambao the presence of God imekuja. Fundisha niseme wakati presence ya Mungu umehisi, sijui maana tunahudumiwa tofauti, lakini katika maelewa ulio nayo, ukihisi tu uwepo wa Bwana umeingia, maana uwepo wa Mungu haukuangi kila mahali, haukujangi wakati wote. Ukihisi tu maybe in a fellowship, maybe in a service like this, uwepo wa Bwana umekuja, usilie tu. Please make some covenant with God kwa haraka sana. Haleluya. Tunapatana. Utengeneze maagano kwa haraka. Mwambie Mungu, na vile nimeingia na nikasikia uwepo wako huko katika nyumba, jambo moja nataka nikwambie Mungu ni ya kwamba unisaidie nisije nikaondoka katika nyumba lako na katika uwepo wako. Hiyo ni nadhiri ya kwanza unaweza weka na Mungu, very important. Ya pili ni kumwambia Mungu, na wakati wote nitaishi katika dunia hii, mambo yawe mazuri ama mabaya, nisaidie nisije nikakata tamaa ya kukuabudu na kukutumikia na kujitoa kwako, ee Mungu wangu. That's another one very important. Ya muhimu ni kuombea maisha yako kama muumini na kumwambia Mungu, ninaamini in your presence, ninaweka nadhiri na wewe ya kwamba sitakufa kwa magonjwa, sitakufa kwa ajali, sitakufa kwa mengine yote yaliyowekwa, na zaidi sana sikufi kabla sijatimiza ndoto zangu katika jina la Yesu. Haleluya! Maombi kama haya yaliyo na uguzo, yanayotingiza ufalme wa giza, we cannot afford to pray them anywhere. Amen. Maombi kama haya hayaombangwi mahali kwingine kokote. Kwako utashukuru na uabudu na ufanye mengineyo, lakini jisikize wakati unaombea kwa madhabahu ambayo tumeinua sisi wote, na wakati ambako unaombea mahala ambako huwa unaombea kuna tofauti kubwa sana, na ndiposa huwa tunasema ikiwezekana usikubalie wiki iishe, hata kama utapitia 1 hour in the presence of the Almighty God, in his house, in this altar, uongee na Mungu. Kuna mambo utaweka kwa nadhiri na ni ya muhimu sana. David knew namna pia kwenda kurudisha shukurani kwa Mungu kulivyo na umuhimu. Shukurani za nini? Shukurani katika madhabahu. Alijua umuhimu ulioko mahala pale, na pia akasema ya kwamba wale ambao watatengeneza njia zao, that is righteousness. Injili wakati huu imekuwa na matatizo kiasi, kwa sababu kuna wale wamekamatwa na upotofu kiasi unaoeneza uvumi ya kwamba tunaishi katika siku za neema, na wanapoendelea kufundisha wanasema ya kwamba siku za neema ni neema inatosha. Kwa hivyo mambo hayaangaliwi sana kama vile mambo yalivyoangaliwa siku za Agano la Kale. Upotofu. Kwa hivyo anakuambia ya kwamba hata kama leo ataishi maisha ya kuchanganyikiwa, yaliyo na upotofu, yaliyo na uchafu na uofu wa kila aina, hajali sana, kwa sababu ni nyakati na ni siku za grace, za neema, ya kwamba Mungu aliye ni wa neema nyingi atakusaidia na atakurudi, atakuwa pamoja nawe. Nimekuja kusema ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ninaijua na ninaiamini na imenifanyia kazi ni neema ambayo Paulo aliuliza, je, Tutaendelea kumuasi Mungu kwa sababu neema imepeanwa kwa wingi? We cannot. Hatuwezi kuendelea na maovu. Hatuwezi kuendelea kuvumisha uvumi wa uongo kwa sababu eti kuna neema iliyoachiliwa na ndiyo watu waendelee kumisuse. Mungu akusaidie anaponisaidia pia. Tuelewe ya kwamba nyakati hizi tunahitaji watu wanaotambua madhabahu ya Mungu. Amen. Watu wanaotambua madhabahu ni mahala pangu pa muhimu sana. Nimejua nchi ambayo hawana uhuru wa kuabudu. Wanaabudu katika kujificha. Biblia inasomewa kwa choo, mahala ambako hawezi shikwa. Na akishikwa, maana sheria inasema afungwe, anakaanga, anatembeanga na Biblia ikiwa in pieces, kwa sababu ukiibeba mzima mzima unavunja sheria za nchi ile na mambo itakuwa mabaya kwako. But still, they still have their altars and they worship the Almighty God. Hallelujah. Katika hiyo mng'ang'ano, katika hizo pilka, katika hiyo vita kali, bado wamekuamililia na wanasema, we know the God of our altars. We know that is where we can make the covenants. Na zile covenant tunatengeneza zitatusaidia leo na siku zijazo. Watoto wetu na wajukuu na vitukuu wataishi kubarikiwa kwa kile ambacho tunatengeneza katika madhabahu ya Mungu. Haleluya! Ni katika madhabahu ya Mungu. Wakati Mungu alikuwa anazungumza na Abraham, akamwambia toka nje, angalia nyota waliojaa kule mawinguni, umewaona? Waweza ukawahesabu? Akasema la. Akaambiwa hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa, wana wengi usioweza kuwahesabu. Haya maneno hawazungumzii mahali pengine popote, wanazungumzia mahala ambako altar imeinuliwa, mahali ambako Mungu anaongea ukisikiza, and also where you as a person you talk and God listen. Hallelujah. Siku ya leo upotofu wa shetani umefanya watu wadharau madhabahu. Wale wengi ni wale wanakuambia hapana, siku hizi hata nisipoenda karibu karibu na madhabahu nitakuwa tu nimebarikiwa kwa sababu neno itanikuta hapa. Juzi mwingine ameniambia siku hizi sisumbuki sana na kwenda kwa kanisa ama kwa madhabahu, kwa sababu unajua hii ya runinga hata si lazima utoe sadaka. Sasa nikajua huyu ako na shida ya kutoa sadaka. Haleluya. Ati si lazima utoe, utasikiza tu neno, ubadilishe channel, uende huko kwingine uhubiriwe, na hakuna shida kubwa, na unaendelea tu. Lakini sikiza, kuna impartation inaitangwa upachiko. Haleluya. Kuna impartation, upachiko ambayo haipatikanangi kutoka kwa TV. Ndiyo nguvu za Mungu zitakufikia mahala pale unaponisikizia, na utaponywa na utakuwa na miujiza mingine unayohitaji. Lakini pia tunapoendelea, kuna mambo yanahitaji ujiconnect vizuri na madhabahu ambayo Mungu amekuaminia uweze kuyatunza, nayo madhabahu ya kunenee. Haleluya. Abraham alijua namna ya kutunza Mungu wa madhabahu, hakuleta mchezo wakati wowote. Na ndipo nilikuwa nataka kutaja nikasema hivi, wakati alipopewa yule mwana, the Isaac and the only Isaac, Mungu alileta jaribio, akamwambia sasa, the only Isaac ninamtaka, ninamhitaji. Kwa hivyo utapanda katika mlima na ndio uende ukamsacrifice kwa sababu ninamhitaji. Na katika kule kujitayarisha, kuweka punda vizuri, kuni vizuri, visu vinginevyo, na kijana tutembee, hana wasiwasi, maana Katika kule kukaa karibu na Mungu wa madhabahu, kuna mambo mengi walikuwa wameagana, kiasi ya kwamba Mungu akawa ni mwingi sana in the life of this man, naye Mungu akawa amejimanifest, ushirikiano wao ukawa ni yule umeshikamana sana. Kwa hivyo Abraham was full of God, alikuwa amejaa Mungu sana kiasi ya kwamba jambo lolote lingesemwa, thus says the Lord, hakuna mchezo na lile linalo. Hallelujah. It is in the altar tunajazangwa Mungu na watumishi wa Mungu. Unajawa Mungu, una smell Mungu, kila kitu yako yote inakuwa Mungu. Mpaka shetani akikukaribia anauliza, niingilie wapi, nipenye aje? Na vile huyu amejawa na Mungu kila mahali. Haleluya. Juzi nimesoma mahali ambako akina Paul, I mean Petro, walijawa na Mungu sana, kwa sababu walikuwa wanaingia katika hekalu, the altar of the day, mara tatu kwa siku, asubuhi na mapema, mwendo wa saa 9 na mwendo wa jioni. Jioni wanafunga siku, wanaingia manyumbani, na bado usiku kutakuwa na maombi ya nyumbani. And these guys, according to Acts mlango wa 3, Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo wakiwa wamejawa na Mungu sana, uwepo wa Mungu ukiwa umewajaa, wametoka tu kuunda ama kuweka nadhiri na Mungu, wametoka kutoa sadaka zao za kila aina, wanakutana na kiwete na wanasikia kukasirika, na wanasema hapana, hii maisha hii ya uwete, ondoka. It is when we are tunasoma umuhimu wa Mungu wa madhabahu, ya kwamba hapo ndipo tunatengenezeanga maagano, na baada ya kutengeneza maagano tunakuwa na huyo Mungu wa maagano kwa wingi sana ndani yetu, tutaweza kubadilisha hali ambazo zimekwamilia katika maisha yetu. Haleluya! Biblia haisemi walikuwa wanatoka nyumbani. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanatoka kwa hekalu kumuomba Mungu. From where? The altar. That is when the miracle was performed. Haleluya. Unatia bidii namna gani kuhakikisha majonzi yako yako katika madhabahu? Unatia bidii namna gani? Are you working for your altar? Ndio wakati altar hiyo inaponena, angalau ikunenee, iteremuke kule huko, kwa sababu inakujua, inakusikia, inakuona. Majonzi yako yamekuwepo. Wakati majonzi ya wengine inapoonekana kwa altar, is yours present. Hallelujah. Abraham hakuwa mtu wa mchezo. Ninamuona akitembea, mzee mkongwe, ana miaka, anafika kwa mlima Moria na anataka sasa kupanda ndiyo aende akatoe sacrifice. Kijana anamuuliza, na daddy, naona kama kuna kitu kimesahaulika, maana vitu zingine zote ziko hapa, lakini kondoo ako wapi? Abraham anajijazia moyoni mwake, anasema Mungu ninayemtumikia anajua. Na wanapanda tu na wanaenda mpaka madhabahu tena inaandaliwa huko ya kutoa shukurani, na akiwa karibu kukawekelea juu akachinje. That is when the Lord became Jireh in the life of Abraham. Hallelujah. Nyakati za kumjengea Bwana madhabahu ndio tutengeneze the covenants with our God ni nyakati ambazo huwa hazihitaji mchezo. Ni mahala pale utamwambia Mungu, ninajua ya kwamba mambo hainiendei vizuri, ninajua ya kwamba muujiza wangu umekawia, lakini hata Kama umekawia, I know, ninajua itakuja kutimia. My miracle is going to be there in the name of Jesus. Kwa sababu katika madhabahu yako ambayo umeiandaa kwa kumwabudu Mungu, kwa kumshukuru, kwa kumgojea, kwa kumtolea hata nadhiri, inakwambia ya kwamba you need to wait because at the appointed time of the Lord, Jehovah gonna provide for you in the name of Jesus. Kwa hivyo ni katika Mungu wa madhabahu. Covenants zinapotengenezwa zinatufanya tuendelee na kugoja hata kama wakati unaonekana umeuma. Amen. Jambo lingine nimejifundisha katika Biblia ni ya kwamba ile miujiza mikubwa, the tangible ones, haikufanyika haraka vile pengine watu walitarajia. Angalia watumishi wa Mungu wengi walio na Mungu wa kweli, those who are following the true God, hawatabarikiwa within a night. Why? Because God is expecting to hear a lot of covenants zinazotengenezwa na hawa watu, so that even when God atawainua kwa viwango vya juu, hawatakuwa na nafasi ya kujiinua. Hayayayayaya. Amen. Kwa hivyo kama wewe ni baadhi ya wanaomngojea Mungu na unasikia ni kana kwamba umekawia sana, unajua nimeomba, nimefunga, nimefanya, please, it is not the time to give up. God is also preparing you ya kwamba when he blesses you with the kind of a Isaac you are looking for, hautakuwa na kiburi. Hata Mungu akisema the Isaac I give you, I need him, utakuwa unasema God, it is well with my soul. Hallelujah. Jambo lingine nimeangalia na Mungu, when you tell us you want to serve God, be ready to serve the God of Isaac, Abraham and Israel. Na huyu ni Mungu ambaye hata ile baraka aliyokupea atakwambia ninaitaka, I need it. Na hapo ndipo sasa kanisa linakaanga katika hali ya maswali. God is coming back for my Isaac again. Yes, he is that kind of a God. Kwa hivyo wale ushikilia Isaac sana wanajikutanga kwa matatizo. Who are they? Tuseme Mungu amekubariki na wakati wote you can even spare an hour kulingana na utaratibu wako wa kazi. You can spare an hour and worship God na umwambie asante, kwa sababu ninasikianga kuna nchi ambayo kumwabudu Mungu wazi ina matatizo. Mimi ninaweza nikakuabudu pasipokuwa na shida. Unainua mikono na mwabudu Bwana hata kama ni mahala pako pa kazi. When everybody is out for lunch, you just close the door, your door and worship and praise. Na ukiwa pale mwambie Mungu, ni katika ile nadhiri ya kwamba nitakutukuza, nitakuabudu milele na milele, because you have a share in my life. Hallelujah. Lakini ni wachache wanaotumia muda wao huo Mungu aliyowapea kwa njia ile. Wakati mwingine Mungu anakutaka ukuwe a vessel of honor by preaching the gospel kwa wale watu ambao mnafanya kazi na wao, ama katika maeneo ya biashara, wanagojea ukuwe mwanga, ung'ae kwao, utoe mwanga, waondoke kwa giza. But you are busy doing other things contrary to what God would expect you do. Bwana akusaidie. The God of covenant, the God of the altars, He is the God of covenants. Na hayo ndiyo mambo tunapaswa kuokoka na kuondoka ndani yake, ya kwamba every single minute I find on my way naweza fanyia Mungu kitu, I'm more than willing to use it to the glory and honor of my God. Hallelujah. Tukikuja kwa pesa yetu, that's another area we need also to be very careful. Baada ya kutoa tithes, by the way, baada ya kulipa tithe na sadaka za shukurani zile zote ambazo huwa tunapenda kutoa za shukurani, za kuabudu, all of them.
To be the first one. There are others who did it because they needed to see the house of the Lord becoming better more than the way it was. Hey, hallelujah. Hata kama ni kuuza gari lako uiweke kando so that the kingdom of God can prosper. I tell you, it is not in vain. The Lord God Almighty, who is well able to bless us, to expand us, to prosper us mightily, anaangalia shauku na moyo wako atimize ahadi zake ambazo ameweka, nadhiri ambazo ameweka na watu wake in an altar like today, in the name of Jesus. Wakati kama huu sauti nyingi sana unenea watu. Sinaambia mtu wewe gutire na pesa. We don't give because there is money that does not have anything to do. Kama ziko, naomba kukosolewa. Haleluya. Ati pesa yenye haina kazi ndio nimeleta katika nyumba. Sijawahi sikia. What we do, we sacrifice because we know unto whom we are doing the sacrifice. Amen. Ni kusacrifice. Ya kwamba my spiritual life will never be the same again in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo wewe ndiyo utajua namna ambavyo utaita your sacrifice unaoenda kurap na kuileta kwa madhabahu. Usilete tu ukiwa umenyamaza, iite jina na uambie Mungu, I am waiting to see you fulfilling this covenant yenye tumeweka na wewe katika haya madhabahu, ya kwamba nimekuja kuwa part and parcel of those who are building an altar for you, and therefore Lord, hakuna aliyejengea Mungu alibaki alivyokuwa. Haleluya. Kwa hivyo nimekuja kukuencourage. Nimekuja kukuencourage siku ya leo na kukuambia ya kwamba ni wakati wa kujipackage, ni wakati wa kujipanga. Tukuje kwa mpango, tumwambie Mungu kuna mambo nataka ushughulikie. Na kwa hivyo katika maisha yako nilikuja kukutia moyo na kukuambia ya kwamba this is an extra sacrifice we are doing today, na tunaifanya kwa sababu tunajua Mungu wetu namna alivyo, si kwa sababu ya jambo lingine. It is because we know our God. Nimeongea na mtu mwingine juzi nikamwambia, huyu Mungu wangu kulingana na vile tumepelekana ile jana tumewaka pamoja, I feel hakuna kitu siwezi toa kwake ile jana tumetembea, kwa sababu mimi na kile niko nacho, I belong to him, so I have nothing to spare. Hallelujah. Maana saa hii nikihitajika ninaenda tu, kwa hivyo hata hizo nilikuwa nina spare zinaachwa. So me and what I have belongs to him. Hallelujah. Na kwa hivyo Mungu anataka tufikishane hapo na yeye, ya kwamba wewe na akaunti yako ni wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe na akaunti ni za Mungu, ni ku make two choice na kusema this is what I gonna do to this God, because me and everything I have belongs to him, and I'm serving God with all what I have in Jesus name. Lakini mkumbuke hiyo ni level watu wanaingizangwa na Roho wa Mungu. Si kila mtu aliye na uwezo wa kusema hivi. Na kwa sababu amekufikisha siku ya leo, do it with joy. Do it as you celebrate. Sio watu wote wanajua hivi. Kuna wale bado wanatoanga wakiwa wameshika. Kiwa ameshika. Kianara anasema, na unajua nimetoa nyingi sana. Najua nimetoa sana. Maana ametoa bado akiwa ameshika. Wow. Hallelujah. Wale ambao wana maagano na Mungu anaulizanga, na ningelikuwa na nyingi nitoe zaidi. Na kabla hatujafika kwa pesa, tunaangaliaga vile pia unajitoa mambo mengine ya kiroho. Haleluya. Ukizoea kuutoa huu mwili wako kwa mambo ya kawaida, hata ikifika kwa pesa utaihuduria, maana pesa nayo inakuanga ni ufalme mwingine which you must monitor. As a manager, you must monitor. If you don't, Money will monitor you and they control you. Nafikiri hilo ni somo la siku nyingine. Amen. Usipokubalia kuwa manager to yourself na umanage kila kitu na udominate kila area, kuna areas unaweza kuwa dominated and you can be also monitored by them kama hautakuwa careful. Lakini ukikubalia Mungu atake chance na akusaidie, everything else utaweza kuicontrol na hakuna kitu kitakuwa kina mamlaka juu yako. Hallelujah. Na ndiposa when you are giving your Isaac to God, it is not going to be a big deal. Isaac ninasema ni ile tu ulionayo. It is the only one you are having. Tunapatana? It is the only one you are having. You are giving your Isaac to God. Not that there is anything else left behind. It is the only one you are having. And God is saying, I need it. When you are giving a time like now, I want to believe we are giving our Isaacs to this God so that we can prove to our God that we love him with all our hearts. In the name of Jesus. Amen. Ya kwamba tunakupenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa mali zetu zote, kwa kila kitu tulicho nacho. Kanisa lile linakuja linaandaliwa kwa sababu ya unyakuzi. Ni kanisa ambalo limepitishiwa kwa mambo mengi sana na bado linapitishiwa, kwa sababu ni kanisa litakalokuwa linasema na liwe liwalo. All I know is that my Lord is my savior of my whole being. Na chochote nilicho nacho Bwana ameniokoa. Amen. Lakini kama kuna kanisa ambalo bado linashikilia mambo, kuna safari ya kwenda. Naomba Mungu atusaidie. We continue releasing ourselves to the Holy Spirit of God. Si kuna wimbo mlimba ya kwamba anifinyange. Kwani watu walimaanisha nini kufinyangwa? Kufinyangwa ni wakati injili kali kama hii ya giving your Isaac inahubiriwa and then you embrace it powerfully. Unasema Mungu, hii ni kali sana, but it belongs to me. I receive it. Na unaiachilia isink in your heart. Inakushughulikia, inakufanyia kazi. And when the word of God is done with you, sasa unaachiliwa. Unainua mikono unasema, na sasa si mimi ninaishi, Kristo yuishi ndani yangu. Haleluya. Kristo yuishi ndani yangu. Unajua kusema Kristo yuishi ndani yangu siishi, sio tu hayo maneno. Inakuwa inafuatwa pia na matendo yale tunatenda. Ni nini hiyo hauwezi fanya, lakini kwa sababu ya Mungu unaweza fanya. Dada mmoja juzi ameniambia kwangu kulala nje haijawahi sikika. Lakini when there is a kesha somewhere and I know the Spirit of God gonna be there for us, huanga nafika wa kwanza na ninakuwa hapo na ninakuwa na matarajio, and my life has never been the same again. Kwa hivyo ana value the presence of God. Na hata kama anapenda usingizi hivyo, na hata kama kuna visababu vyote huwa anatoa. Ni wale watu wanakuambia hata kama ni kusafiri, hata nilale nikienda, I need to spend at my house. Lakini ikifika ni kesha, I'm good to go. Hiyo hauwezi fanya kwa sababu ya sababu zingine, but you can do it to God. Hiyo ndiyo Mungu pia anaangaliaga. Kwa hivyo si kuongea tu, it will also go hand in hand with the actions and the deeds you are doing with this God.
Naomba tusimame kwa miguu